Basi naomba tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu na wetu wa mbinguni. Tunasema asante kutupa nafasi siku ya leo. Tumeketi mahali hapa kwa ajili ya binti yetu Mariamu ambaye tunakwenda kumwaga kwa sababu ya yeye kwenda kufunga ndoa na kuishi na mume wake. Tunaliinua jina lako takatifu wakati huu. Tunaomba Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, useme nasi maneno machache nasi tutasikia katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi nitakwenda kusoma mistari michache kitabu cha Zaburi ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 5, na nitamalizia kusoma kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 59 na 60. Zaburi ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 5, nitamalizia na Mwanzo 24 mstari wa 59, Mwanzo 24 mstari wa 59 hadi wa 60. Katika Zaburi anasema, E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, E Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Amen. Lakini pia katika Mwanzo 24 anasema, 24 mstari wa 59 na wa 60 anasema, ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake, wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wataurithi mlango wa hao wawachukiao. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kiufupi nieleze kwamba Mariamu ambaye siku ya leo umetukusanya mahali hapa, yeye ni mtoto wa mchungaji. Na watoto wa wachungaji wote na mimi wanasema ni watoto wangu. Ni watoto wangu. Bila shaka na baba mkuu wa jimbo, na wewe ni mtoto wako, ni mwanafamilia huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amelelewa kwenye mazingira ya kichungaji. Amelelewa kwenye mazingira ya kichungaji, baba ni mchungaji, amelelewa kwenye familia hiyo ya kichungaji. Na wala usishangae leo yuko wachungaji wengi kweli. Sijui kama kuna sehemu kupiga mikono wachungaji wengi namna hii. Eti watu wa Makambako. Unasema kulitokea wachungaji kwa wengi namna hii. Mmehesabu idadi yao? Tupo wengi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna mchungaji alikuwa amekaa pale. Hata mchungaji Makweta, eh? Nimesikia Makweta eti? Si ndio? 6 7 8. Hao ni nini? Wachungaji. Hapo wanaanza mama wachungaji tunao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hivyo tu, lakini naziona kuna kwaya mbili kutoka NLC mbili. Sio hivyo tu, kuna kwaya nyingine imetoka jirani pale. Yaani hii inaonyesha nini? Kwamba wewe ni mtoto wa mchungaji. Wewe ni mtoto wa mchungaji. Maana vitu vyote hivyo vinataka kuweka uzito kwamba wewe ni special. Na pia vinataka kutazamisha jambo fulani kwamba kuna matarajio fulani kwamba kwenye maisha yako utakayoishi kuna vitu fulani utakuwakilisha vizuri kama wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mwanzo wa maisha ya ndoa. Ni mwanzo wa maandalizi ya kuingia katika maisha ya ndoa. Na sisi wengine tuliopo mahali hapa, tulio wengi wetu tuko kwenye maisha ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Zaburi niliyoisoma, niseme hii Zaburi aliandika Daudi.
Daudi, hii Zaburi ni maombi. Lakini ndani ya maombi kuna ujumbe ambao ameueleza hapa. Nimeupenda ujumbe tuweze kushare pamoja na binti yetu Mariamu. Daudi alikuwa na matatizo. Shida alikuwa nayo. Alichokifanya yeye wala hakujipurukusha, yeye alienda mbele za Mungu. Alienda mbele za Mungu kumshirikisha. Tena anamwambia Mungu hivi, nimekutumaini wewe nisiaibike. Maanake tumaini kuliweka mahali penginepo nje ya kwa Bwana Mungu wetu, aibu ipo. Kama mtu akiweka tumaini nje ya kwa Mungu, aibu ipo. Na anaeleza mambo fulani ambayo amejaribu kuyaeleza machache. Jambo la kwanza amesema ya kwamba anamuomba Mungu amjulishe njia zake. Mungu amjulishe njia zake ili katika kuishi kwake apite kwenye njia ambazo Mungu anataka. Lakini pia Mungu amfundishe mapito. Anaweza kumfundisha njia kwamba njia ya kupita ni hii, lakini anapitaje? Hilo jambo la pili, kwamba Mungu amfundishe mapito atakayepita katika njia hiyo ambayo anahitaji amfundishe. Lakini zaidi ya hayo anasema anaomba Mungu amuongoze katika kweli yake na pia amfundishe kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia Mariamu, unahitaji uombe uongozi wa Mungu. Uongozi wa Mungu kutangulie kwenye maisha ya ndoa. Jamani, wanandoa si mpo jamani? Hivi tunamkaribisha mtarajiwa, mkaribisha mtarajiwa huyu. Ni mtarajiwa. Sisi Wahehe tunasema kuna fyozolo huko ndani huko, kuna fyozolo. Kuna vimambo mambo vingi tu kwenye ndoa, kwenye maisha ya ndoa kuna vimambo mambo. Sitaeleza sana mambo ya ndoa, lakini nataka tueleze tu kwamba upate picha kwamba unahitaji Mungu akuongoze. Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe namna gani uweze kuishi, Mungu akusaidie ujue katika maisha yako kuna mahali unatakiwa ujibu, kuna mahali unatakiwa kujibu, kuna mahali unatakiwa unyamaze, kuna mahali unatakiwa useme. Mungu akujulishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya ndoa yanataka vitendo. Sema vitendo. Yanahitaji vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wanaume mpo, wanawake wote duniani wanahitaji maneno. Sema maneno. Hapo kuna sala ya Bwana, ni maneno. Sijasema sala ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine baada ya kusema maneno anasema ngoja nikusomee na kifungu cha Biblia kinasema nini? Ah, bwana wewe. Kifungu cha Biblia hapo hakipo wakati huo. Kuna maneno yanahitajika, iko maneno ya sekta maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hayo maneno hayo, japo leo tunamruhusu sana, tunazungumza swala la binti yetu Mariamu, lakini na sisi leo yanatuhusu, tunahitaji maneno. Hayo maneno ni yapi? Tumuombe Mungu atutangulie tujue maneno gani. Tumuombe Mungu atusaidie tuelewe. Yaani wanawake wawajue wanaume vizuri na wanaume wawafahamu wanawake vizuri. Na wajue wanaume kwamba wanawake wanataka maneno gani, na wanawake wajue ya kwamba wanaume wanataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kibena wanasema communication skills. Kwa Kibena communication skills, mawasiliano. Mnawasiliana nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo tunazungumza na binti yetu Mariamu, kwamba Mariamu, neno la Mungu linatukumbusha leo kwamba tunahitaji tumuombe Mungu atupe uongozi. Nataka niwaambie hivi, maisha ya ndoa pia wakati fulani yanahitaji akili. Akili ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasema nikiona mambo yanakwenda vibaya, mimi nitachukua mzigo, nitafunga na kuomba, nafunga na kuomba. Alafu akili naweka pembeni, alafu nashangaa bado mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Kumbe kuna mazingira yanahitaji tumike nini? Akili. Sasa mchungaji anatumia mambo ya kimwili kabisa. Sio mambo ya kimwili. Mungu aliweka akili ili akili itumike. Akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweka pembeni akili ukaenda kiroho peke yake, unakosea. Hata Paulo amesema, anasema hata kuimba kwenyewe nitaimba kwa akili, nitaimba na kwa roho. Vyote viwili. Kwa sababu nikiimba kwa roho peke yake wengine hawataelewa. Lazima niimbe kwa akili na kwa nini? Na kwa roho. Sasa tukianza kuimba kwa roho sasa hiyo lugha wataelewa watu ya roho hiyo. Wataelewa lugha ya roho? Nani atakayeelewa? Kumbe naimba kwa roho, naimba na kwa akili. Na maisha ya ndoa hivyo hivyo, natakiwa mambo ya roho na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akili ili iwe njema, tunahitaji Mungu atujalie hekima, atupe na maarifa. Atatupa kwa namna gani? Daudi anatufundisha leo kwamba tumuombe atufundishe. Atatufundisha nini? Kwamba hapa sasa jibu hivi, hapa sasa nyamaza, hapa sasa fanya hivi, hapa sasa fanya hivi. Hatimaye maisha yatasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwandishi mmoja kitabu moja alieleza mambo mazuri sana manne. Si niyaseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Alieleza mambo mangapi? Manne. Kwamba haya mambo haya yakitekelezwa kwenye ndoa vizuri, ndoa inakaa vizuri. Hayo mambo aliapa jina la vituo. Kuna kituo cha kwanza, kituo cha pili, kituo cha tatu na kituo cha nne. Kituo cha kwanza kinaitwa honeymoon. Nini? Fungate kwa Kiswahili. Fungate. Anasema kipindi hiki hakuna mwanandoa yeyote anaweza kaona shida. Ni kipindi kizuri sana. Kipindi cha furaha na bashasha za kila namna. Yaani kipindi hiki kila mmoja akimwangalia mwenzake anaona ni malaika ametoka mbinguni ameshuka mtakatifu. Hakuna wa lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kipindi hicho kinabadilika, kinakuja kipindi kingine cha pili. Kipindi hiki yanaanza mashindano. Yaani kila mtu sasa anaanza kuonekana madhaifu alionayo. Inaitwa kipindi halisi. Kipindi halisi. Sasa kila mtu anaanza kuonekana jinsi alivyo kwamba huyu sasa ni mtu. Malaika mwanzo alikuwa anaonekana malaika. Sasa malaika ghafla anabadilika, anakuwa mtu sasa. Ndipo mwingine anaanza kusema, hii kweli alinipa Mungu huyu kweli huyu? Lakini kuna mtu alinionya siku akasema, nahisi kama sio mpango wa Mungu. Inawezekana sio mpango wa Mungu. Huyu mtu huyu sio mpango wa Mungu huyu. Huyu mtu huyu inawezekana nienda haraka. Sio mpango wa Mungu. Kipindi kigumu sana kinafikia kipindi kigumu sana. Kwa nini? Yule malaika ghafla anabadilika, anakosa malaika tena. Ndio maana nimesema na akili na roho vinahitajika vyote pamoja. Malaika anabadilika ghafla, anakuwa sio malaika tena, anakuwa binadamu halisi ambaye jina lake anaitwa Mapungufu, na cheo chake na sifa yake anaitwa Mapungufu. Anaweza kuonekana mwanadamu mzima mzima, mwanadamu halisi, wakati mwanzoni alionekana malaika mtakatifu kutoka mbinguni. Kipindi kigumu hiki. Hiki wepesi wepesi ndoa zinavunjika. Utashangaa tumekaa ndoa kwenye ndoa miaka mitatu, miezi miwili, mitatu, minne, wameachana. Kwa nini? Anakuta yuko kinyume na matarajio. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kinyume na nini? Nikwambie siri. Unasikia na wewe nani? Nani? Maria. Wa matarajio hajazaliwa bado na hajawahi kutokea na hatakuja.
Yesu atarudi tu, matarajio utamuona mpaka toleo na Yesu. Yesu ndio matarajio halisi. Ila wengine wote ni watu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo sasa kuna kipindi kinafuata cha pili. Cha tatu kinaitwa kipindi shindani. Cha ushindani sasa. Kila mtu anaanza kuangalia mambo yake. Ukuta mwanamke naye anaanza mawazo, bwana mimi anaanza kisingizio, unajua mimi na mtoto sasa hivi, hebu nianze kujenga nyumba. Amshirikishe mwenzake. Anafanya biashara, hamna kushirikisha. Yaani ile kipindi cha kwanza kile cha honeymoon kile cha fungate kile kila kitu cha kwetu, cha kwetu, cha kwetu kila siku. Nani? Si carpet, si maina ni nani? We. Haya maina gani naisha baadaye yanaweza kubadilika tena majina. Tunaweza kusema wewe yani wewe mwanamke wewe akili yako, utafikiri kitoto hiki hapa hiki akili yako. Yaani akili yako ile kitoto hiki. Sawa kabisa wewe na kitoto. Jamani, bebe ameshakuwa nani? Hani ameshakuwa nani tena? Unajua ni maana yake ni asali. Yaani asali imeshakuwa kitoto tena. Mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye sasa kija kipindi hicho sasa ambacho ni sasa kipindi shindani. Hiki ndio kigumu ambacho mwanandoa yeyote lazima apitie. Kigumu sana. Nakwambia hata wewe Mariam utapita huko. Utapita tu. Kigumu. Hey. Mwanamke kaenda kukopa mkopo amshirikishi mtu. Anaenda kwenye vikoba. Ashirikishe mume wake. Kwenye vikoba amshirikishi. Kipindi cha nyuma kile chakula kwa lazima ngoja nikulishe, kweli nimechoka nikulishe yani. Baby nikulishe na chakula. Sasa kulishana chakula kumeshaisha tena. Kila mtu anajilia mwenyewe. Kila mtu anajilia mwenyewe chakula sasa. Mambo magumu haya jamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo hayafanyiki pamoja tena. Yaani kila mtu anasambaratika. Kama ni basketi, sasa basketi imefanya nini? Imesambaratishwa basketi, tairi iko pale, spoko iko pale, ligi iko pale, tube iko pale, kila kitu kimesambaratika. Kipindi kigumu sana. Na hapa ndipo watu wengi wanaenda kupeana talaka. Alafu maskini wanajisumbua tu jamani. Hata umpe mtu talaka, utakayeoa naye hakuna malaika mtakatifu.
Unaanza na
Atakuwa malaika mtakatifu siku chache, baada ya muda kidogo anakuwa halisi.
kazi kumzoea.
Inakuwa ni dudu ghafla. Alikuwa malaika alikuwa ni dudu. Tena ukimwacha na yeye huyo tena ukioa mwingine, malaika siku chache anakuwa ni dudu tena.
Vile vile.
Sasa utaoa ngapi?
Akaze roho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo watu wanasambaratika, kila mtu ana mikoba peke yake. Mwanamke akiamua kujenga nyumba hata mshirikishe hata mwenzie, akiamua kufanya biashara hata mke wake hajui. Yaani maisha yanakwenda hivi, zikizaga. Kipindi kigumu. Alafu kinafuatia kipindi cha mwisho. Yaani kipindi sasa kila mtu akivuka ni kama madarasa hivi. Kina anavuka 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 anavuka. Na hakitegemei miaka. Inategemea na nyinyi wenyewe mnapokuwa na akili inakaa vizuri na Roho Mungu akiwaongoza vizuri. Kinakuja sasa kipindi cha mwisho kinaitwa kipindi unganishi.
Wewe bwana. Na lini?
Kipindi unganishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizuri hiki kipindi hiki.
Wewe.
Unajua kinatokea nini? Kila mtu sasa anaweza kutambua kwamba kumbe mwenzangu ana mapungufu. Maana yake anarudi kwenye kusudi la Mungu kwamba kumbe yule binadamu ndiye muovu, sifa yake ni mapungufu. Nikitaka kutafuta sitafuti makosa kwa sababu anayo tayari. Tutafuti kitu ambacho kipo tayari. Yaani mchanga umejaa pale nje, leo natafuta mchanga.
Amna.
Sitafute mchanga. Kwa sababu makosa ndio yaliyojaa, mapungufu ndio yaliyojaa. Kwa hiyo mtu huyu sasa wanaanza kama anatafuta mazuri, kwa sababu mazuri kupatikana mpaka neema ya Mungu yaonekane, neema ya Mungu ndipo mazuri yanakuja. Anampongeza mazuri yanatokea, Mungu shukuriwe kwa ajili ya zuri ambalo mwenzangu amelifanya. Mungu nakushukuru kwa ajili ya zuri la huyu. Kwa nini? Mazuri ni ya kutafuta. Nini kinatokea? Wanandoa hawa sasa akili inakomaa na kutambua kwamba kumbe mwenzangu ana mapungufu. Akifika mtu akatambua hivyo, ndoa ndio inaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Akikosea anasema amekosea kwa Sababu ya mapungufu yake. Nataka nikwambie siri, mtu wa Mungu, makosa yako tu, ila mazuri ndio ya kutafuta. Mimi napata taabu sana tu watu wanaandika makosa ya mwenzake. Mbona napata taabu sana? Ukianza kuniandika makosa, kwa mfano mimi nikianza kuandika makosa yangu mimi, utachoka. Kwa sababu nikitembea tu hatua zangu ni makosa, nikitupa mikono ni makosa, kila kitu makosa nikitaka kufanya, nikiongea ni makosa, kila ninachofanya ni makosa, nikianza kula na kula ni makosa, utashangaa nakula na inakulaje huyu? Yaani imejaa makosa matupu. Ila mimi nikinunua notebook nzuri kama hii, siandiki makosa, naandika mazuri. Na kwa mimi notebook nikianza kuandika mazuri ya mtu, na kwa mimi kama miaka 30 haijai. Yaani nitazeeka na kuzeeka mpaka naenda kaburini, haitajaa. Ila makosa siku 5 yanajaa. Kwa nini? Sio yapo. Ni Mungu tu kutuletea neema. Ni neema tu kwa njia ya Yesu Kristo kutujalia kwa neema tunakuwa na mazuri, lakini sisi hatuna zuri lolote. Unapata tabu naandika makosa ya mtu. Ukisikia tarehe fulani ulifanya hivi, tarehe fulani wewe una tabu sana. Tarehe fulani ulifanya hivi, tarehe fulani ulifanya hivi. Wewe Maria usifanye hivyo. Makosa yako tu yamejaa, utaandika utachoka. Matabu unaandika makosa. Niko mtu wangu siandike makosa, mimi naandika mazuri tu. Kwa sababu bajeti itakuwa mbaya. Maana utaanza kununua notebook za kuandika makosa. Utanunua notebook mpaka utashinda kunywa hata chai. Kwa sababu ni kuandika makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Hebu angalia jirani yako hapo. Anaitwa mapungufu jirani. Anaitwa mapungufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mke wangu bwana anaitwa mapungufu. Hata mimi naitwa mapungufu. Anaitwa mkamilifu ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kituo unganishi watu wanakuja rudi pamoja. Kwa sababu gani? Wamepevuka kifahamu, kiufahamu wamepevuka akili zao, akili zimepevuka, wametambua kwamba la kumbe hata nikifanya hivi mwenzangu anachukia. Nikifanya yale hali mnisahau kabisa. Msahau mambo ya honeymoon. Kuna dada mmoja akasema, bwana ninaomba bwana mume wangu, naomba jitahidi ule upendo wa mwanzo urudi. Eti nakumbuka honeymoon bwana, nakumbuka upendo wa honeymoon. Utarudi honeymoon. Atasema mliwahi tena mfunge ndoa kwa upya tena mrudie mfunge kwa upya. Honeymoon hairudi. Ule upendo wa honeymoon ule ni upepo tu, ni hewa, ni mvuke. Ila upendo wenye kujitoa na kuvumiliana, unaotambua mateso ya mtu mwingine na kumchukulia mwenzake, huo ndio upendo wa kimungu na ndio kusudi la ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuvumilia, kutambua kwamba mwenzangu ana mapungufu, ukaamua kumchukulia, ukaamua kumvumilia, ukaamua kumpenda na kumvumilia. Kwa hiyo upendo maana yake nini? Upendo maana yake ni kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine bila sababu yoyote ile. Upendo huo kwa lugha ya asili unaitwa ahadi. Ahadi maana yake ni kujitoa kwa ajili ya mtu mwingine na kujitoa kwake, kujitoa kikamilifu bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wenye sababu ni upendo wa kibinafsi. Ni upendo wa kibinafsi wenye sababu. Utasema mimi unajua mimi nampenda huyu kwa sababu alinifanyia hiki. Mimi nampenda huyu kwa sababu alinifanyia hiki. Huo sio upendo wa Mungu. Sio upendo unaitwa ahadi au unaitwa agape. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi yeye katika mazingira yake anasema ya kwamba anamuomba Mungu amjulishe njia zake. Na wewe nakuomba leo hii na kushauri mtu wa Mungu unayesikia huko, na wewe binti yetu Mariamu yetu kusanya mahali hapa, muombe Mungu akujulishe njia zake za kupita katika maisha yako unayoyaendea. Muombe Mungu akujulishe njia zake. Kwa Mungu atakupiteje? Atakwambia bwana, hapa ni ahadi. Ahadi inahitaji nini? Uvumilivu. Hautakabali, hautafuti mambo yake. Sio ufanye nini katika ile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13. Ule upendo, zile sifa za upendo ndio upendo unaozungumzwa hapa. Sio upendo mtaka vitu. Ni upendo unajitoa kwa ajili ya mtu mwingine bila sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu.
Yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walimbariki Rebeka, wakamwambia mambo machache, wakasema wewe uwe wewe mama wa 10,000, uwe wewe mama wa 10,000 nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mama wa 10,000 nyingi. Walimtakia baraka ya uzao, uzao wa kwake mwenyewe, uzao wa kila atakachoamua kukifanya, iwe ni biashara, kiwe ni kilimo, kiwe ni nini, kiwe ni nini, kiwe chochote kile. Kama atafuga, atafanya nini, atakifanya. Neno la baraka lilitamkwa kwamba ndugu yao awe mama wa 10,000 nyingi wa kila kitu. Hili ni neno la baraka, na Mungu alitoa neno la baraka katika Mwanzo 1 mstari wa 27, 28, kama sitakosea, kama sio 26, 27, 28. 28, alisema zaeni mkaongezeke na kuijaza nchi na kuitiisha. Uzazi unaozungumzwa pale, watu wanadhani labda ni uzazi wa kibinadamu, wa kuzaa watoto wa kibinadamu tu. Na kuambia mtu wa Mungu ni uzao wa kila kitu. Unazaa kila kitu. Ukitaka kufanya biashara, biashara izae. Ukitaka watoto, watoto wazaliwe, sio watoto wazaliwe majambazi jambazi, no, wazaliwe watoto wazuri. Ukitaka biashara izae. Ukianza kilimo kizae. Ukifuga, ufugaji uzae. Ndipo baadaye unaweza kutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema kuna watu wawachukiao hicho kizazi. Kizazi cha Mungu kinachukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi cha Mungu kinafanya nini? Kinachukiwa. Sasa anasema hivi, uzao wako wewe sasa ukapate kurithi mlango wa hicho kizazi kinachukiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari kufuatia kwa makini sana, ndio unafanana na kitabu cha Mwanzo kule mwanzoni kule. Mwanzo 1:28. Kurithi maana yake nini? Sikumiliki jamani. Si ndio jamani? Kurithi si ndio kukalia jamani? Kurithi si ndio kukanyagia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kurithi maana yake ni kukumbatia kitu inakuwa ni mali yako, kukifanya hicho kitu kiwe mali yako, kwamba mafanikio yote ya uzazi wa aina zote, huo uzazi huo ukaumiliki. Ukamiliki na nini? Na mlango wa hao wachukiao. Kuna mlango umemilikiwa na watu fulani, kuna mlango umemilikiwa na adui. Akasema huo mlango uliomilikiwa na adui, adui akapate kuondolewa, ila wewe ndio ukapate kurithi huo mlango wa baraka zote, baraka za kiroho na baraka za kimwili. Na sisi leo tunakutakia hilo jambo. Nashukuru leo tuna wachungaji wengi. Leo wachungaji wengi kweli, wachungaji leo. Na mimi leo nawapa kazi wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao wachungaji wengi hapa. Tunakwenda kuomba baraka kwa ajili ya binti yetu. Asante Baba. Asante Baba. Asante